Walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi ma ra'aytuhu battatan wala atani. Akamwambia mimi sijaonana na mtu huyo, sijawahi kumuona, sijakutana naye wala hakufika maeneo haya. Hawa ni watu wangu, ni mashahidi juu ya hilo. Wakamhakikishia kwamba Al-Harith hakuja, hajafika huku. Sasa wakashikana wote pamoja, faatau ila nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote. Walipofika Mtume kumuona Al-Harith bin Abi Dirar, uso wake ukabadilika, na ilikuwa ikikasirika hujulikana uso wake kwa mwingine. Mtume akamwambia, amana'ta zakata wa aradta qatla rasulillah, wewe wazuia zaka kisha wataka kuua mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Harith bin Abi Dirar alianguka miguuni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alilia kwelikweli. Wanasema kile kilio kilikaribia kuchana moyo wake. Akamwambia Rasulullah, ma raaituhu batatan wala atani, huyu mtu hakuja kwangu ya Rasulullah, wala sijaonana naye mimi, na mimi nililofanya nifunge safari kuja kwako, nilikuwa na wasiwasi, mbona umechelewa kuja mtuma mjumbe wako, na nilijua kuna jambo lililotokea, kwa sababu wewe huwezi kukhalifu ahadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa na majibu ya Al-Harith bin Abi Dirar. Mtume alipokuwa baki na mshangao, nazala Jibril alayhi salam, ndio Jibril hapa akateremka na hii aya, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa wasia huu. Wanasema ulama, daiman ta'ti al-ayatu ba'da al-mushkila, ta'ti al-ayatu ba'da al-mushkila, mara nyingi huteremka aya baada ya tatizo kubwa sana. Litakuna al-ayatu balsaman ashafi, ili ile aya inakuwa kama dawa inayonyunyizwa kwenye kidonda, ukifanya kile kidonda kishikane, kipoe kile kidonda. Mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiteremsha aya baada ya tukio ambalo linaumiza sana, lina maumivu makubwa au lina hatari jambo lile. Kama mfano ilipotokea hadithu al-ifki, aliposingiziwa mama Aisha amezini na Safwan, ile habari ikatembea mwezi mzima Madina. Mama Aisha ana habari, wa munafiqini wanazungumza kwamba Aisha ni mzinifu, amezini na Safwan. Kisa kirefu katika vita, katika sera, Mtume alipokwenda katika Ghazwa al-Mustaliq, kutokea matatizo haya. Jibril alipotea mwezi mzima haji. Mtume amepata hii habari, nyumba ya Abu Bakri imefunga giza. Abu Bakri na mkewe Ummu Ruman, mamake Aisha, hawali chakula na raha, hawapati usingizi. Binti yao atazini vipi? Binti wamemlea wao. Uhusiano wa Abu Bakri na Rasulullah utakuwaje? Masahaba hizi habari imekuwa tatizo, watu karibu kupigana. Hii habari imekuja mpaka msikitini. Mmoja upande wa Khazraji asema, ya Rasulullah, wewe tuambie nani amekuja na haya maneno, tutamkata kichwa sisi. Hawa Ausi wakasema, subutu, nani anaweza kumkata mtume kichwa? Kama karibu, yani watu karibu kumalizana. Mtume akatuliza ile joto, kisha baadaye ndio Jibril anateremka na aya zile zilizokuja katika surati Nur, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Baadaye ndio kunatokeza hizi aya. Sasa angalia, Mama Aisha aliumwa mwezi mzima, analia usiku mchana, hali amekonda mwili wake kwa maumivu anayoyahisi.
Sasa inapoteremka aya, Mwenyezi Mungu anasema at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Unaonaje Mama Aisha nafsi yake aambiwe bwana, ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hao waliosingiziwa hayo ni wasafi, hawana uchafu, hawana doa. Mama Aisha na moyo wake unasikiaje wakati huo? Yaani ilikuwa ni dawa yenye kuponesha lile jeraha kwa haraka sana. Mama Aisha, Mtume alipokuja aliposoma hizi aya, mamake akamwambia nenda mpe mkono. Mtume akamwambia la, simshukuru yoyote, sio wewe wala babangu wala Rasulullah, hakuna mwema wangu nyote. Ahmadullah azza wa jalla, mimi rafiki yangu ni Mwenyezi Mungu, naimshukuru ni Allah pekee yake. Nyinyi pia mlikuwa na matatizo na mimi. Alisikia raha Mama Aisha sana zilipoteremka hizi aya. Sasa imeteremka hii aya, na ayatu tashrii tati aqiba hawadith, na siku zote aya za sheria, aya ambayo inazungumza sheria nzito inakuja baada ya tukio kama hili. Utaona aya imeteremka kuteremsha tembo ni baada ya tukio lililoleta ugomvi baina ya masahaba, mambo mengi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja wangu mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Anapokuja fasik, anapokuja fasik. Fasik ni mtu gani? Maana fasik katika lugha ni mtu ambaye yeye hatembei kwenye barabara, hutembea kando kando, asionekane, kujificha. Hata katika lugha panya wanamwita fuwaisiqa, kijifasiki kidogo, yaani tabia yake upenyapenya siri, wewe una habari, kumbe ashaingia mahali anatafuna vitu kule, anaharibu. Na fasik alkhariju an taati llah, fasik ni mtu ametoka kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, yaani yeye haendi na amri za Mwenyezi, hana haja na sheria za Allah. Katika Surat Al-Kahf Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljin fafasaqa an amri rabbih. Iblis fasaqa an amri rabbih, yeye alienda kando na ile amri ya wenzake, wenzake walisujudu, fasaqa an amri rabbih, yeye alichukua maamuzi yake ya kipekee yake, hakutaka mwelekeo wa wenzake. Kwa hiyo fasik ni mtu ambaye hana dini, mtu muhuni, ni mtu ambaye hajali sheria za Uislamu, yaani yeye anafanya analotaka wala hajali. Sasa fasik, alfasiqu yakdhib, alfasiqu yaftari, alfasiq yaqulu ma lam yaqa. Fasik tabia yake ni mtu wa kusema urongo. Fasik aweza zua mambo hayako kama. Fasik aweza zungumza jambo hata alikufanyika. Yule baba anasema inna alharitha mana'ani zakata wa arada qatli, Haritha amenizuia zaka na anataka kuniua na hajakutana na Harith. La ilaha. Hii ni tabia ya fasik. Fasik anaweza sema lolote, hajali kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waja wangu mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in, anapokuja kwenu mtu mbaya kama huyu fasik, mtu mkorofi, binaba'in, amekuja na habari iliyo kubwa. Naba katika lugha ni habari, annaba'ul ham, yani habari ina umuhimu, ina uzito wake, inaitwa naba. Anapokuja na habari, jambo zito kubwa, msilipokee haraka tu kutoka kwake mukaanza vurugu. Fatabayanu ay tathabbatu, tafuteni ukweli wa ile jambo, kuweni makini, tarayathu wa tayaqanu, kuweni makini na mtafute ukweli wa ile jambo liko vipi. Antusibu qauman bijahalati, msije mkachukua maamuzi ya haraka na hasira mkawafanyia watu mambo mabaya, wengine hata mkaua.
Mahusiano ya waumini yatakikana yawe na adabu zilivyo. Adabu moja ni hii: almujtamau almu'min yuriduna subhanahu an yakuna mujtamaan mutahaban mutaawinan mutaaziran mutamasikan. Allah subhanahu wa ta'ala anataka jamii ya waumini, wanapoishi jamii ya waumini, mtaa wao, mahali walipo, wawe ni watu wanapendana, ruhamau bainahum, wanahurumiana, wanasaidiana, wanashirikiana, ni watu wako pamoja kama jengo moja. Ma alladhi yudhifu sha'na almujtama' almu'min, ma alladhi yufattituhu, ma alladhi yumazziquhu, jambo gani ambalo linabomoa jamii ya wale wanaoishi pamoja? Ni sababu gani huleta udhaifu wakawa watu hawako pamoja, wanachukiana, wanaishi kando kando, hakuna mapenzi baina yao? Ahadu asbabi tafkiki almujtama' alimani an yusghiya almu'minu nabaa fasiqin almu'minin. Sababu kubwa ni Muislamu kupokea habari kwa kila mtu tu, yaani kila anayekuja anayozungumza anayachukua, akishachukua ndio anayajengea hukumu hivyo, anachukua maamuzi yake hapo, hangojei wala hataki kutafiti, kutafuta habari. Ndugu zangu Waislamu, wangapi wamekatana familia, wamekaa yani wako vipande vipande, kama nilivyosema, wako ndara ndara, huyu yuko mashariki, yuko magharibi, hawapishani njia moja, hawawezi kula sahani moja, hawawezi kushirikiana pamoja. Sababu ni maneno yaliyokuja na mtu. Amefunga safari, ametumia tikiti yake, gharama yake kubwa, alete lile, aliangushe ile neno pale. Sasa lilipoanguka, bahati mbaya, wa kwanza akalibeba, alipolibeba basi akawasha kiribiti pale, msitu mzima unateketea, mtaa mzima, kwa sababu baada ya kulibeba lile neno akajenga maamuzi ya yule aliyetajwa kwamba fulani kadha kadha, akaamua vita na yeye. Sasa yule ana mwanawe, ana mjukuu wake, ana ndugu yake, ana shemeji yake, ana mjomba, watu wanaingia wengi pale. Yule naye akilisikia anapeleka kwa mtu wake, mtaa mzima inatembea, inakwenda kwamba watu wanaishi, wanasali, wanafanya ibada, wanatoa sadaqat, pengine hata mtu atakwenda haji na nini, lakini imani yake inatafunwa kwa sababu imejengeka, ina vidonda ndani ya ule moyo wake juu ya fulani, juu ya fulani. Na hapa mtu ataishi dhahiri, sisi tunamwona ni mcha Mungu, ni mtu mzuri, ni mtu wa peponi, lakini moyoni hesabu yake itakuwa ngumu yaumul qiyama, ni ngumu sana, na wenda amali nyingi isikubaliwe zake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hamkubali mtu ni sharti awe msafi. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ni sharti uwe msafi. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala sio kuifanya ile amali vizuri tu, la, moyo wako uko vipi, ni msafi ama ni mchafu? Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza, yani adabu ya kwanza. Mwenyezi Mungu anatoa nasaha, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu wameachana na wake zao. Mke alikuwa mwema, alikuwa mwanamke mwenye heshima, mwenye adabu, wamezaa watoto, wakavurugana, ndoa ikaharibika, watu wakaishi mbali mbali, na pengine yule mwanamke hana shida, basi mwanamke msafi, lakini amekuja mtu pale akatia neno chafu, lilipoangushwa likachukuliwa na bila kutafutiwa ukweli, yule mke akatalikiwa, maskini akapewa talaka, yule mke akaachwa, analia ndoa Lakini unapokaa chini lile jambo ukalifikiria, ukatafuta ukweli pole pole, taratibu, utakuja jua kama hivi ambavyo kisa kimetuonyesha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'an, anasema ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Qur'ani imekuja ni dawa, na sisi tunazungumza kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunazungumza haya. Na ndugu zangu Waislamu, tunapotoa nasaha, naomba kwamba tuzipokee zile nasaha, kwamba mimi ndio nazungumza, sijatumwa na mtu, sijashauriana na mtu. Ndugu yangu Adam jana alinipeleka raba kule, anataka nimpe mada ya maudhui, naambia mimi sijapanga maudhui. Sasa baada ya isha tumaliza tarawih, ndio nakumbuka karibu saa 5 za usiku. Hata nimemtumia message yangu nafikiri saa 6 za usiku, nikamweleza maudhui yangu itakuwa kadhaa. Basi nimeangalia kaona zile aya, tuje tuzungumze, kwa nikaona Mwenyezi Mungu ndiye ameniamrisha kuja kuyazungumza haya, na Mwenyezi Mungu anajua siri yake, na pengine kwenda mmoja ikawa ni sababu ya hidayah. Qur'ani inazungumza na sisi ndugu zangu Waislamu, na tunapoyakubali ya Mwenyezi Mungu basi ndio falaha. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم كما بلغتنا رمضان فأعنا على الصيام والقيام. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم تقبل صلاتنا وتقبل صيامنا وقيامنا وتوبتنا يا إله الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.